Duni ya shule za upili hususan za kitaifa zilizokuwa zikifuzu vyema hapo awali, wakilalamika kuwa lazima kufuatwe dhidi ya matokeo hayo. Wakati wanafunzi waliofanya mtihani wa kidato cha nne nchini KCSE wakipania kujiunga na elimu ya juu, wazazi wamehimizwa kuhamasisha wanao kuhusu umuhimu wa masomo ya kiufundi. Wadau wa elimu wanasema ni muhimu kwa wanafunzi kutilia maanani taaluma zinazotolewa na vyuo vya kiufundi nchini na kuhimiza wanaotafuta elimu ya juu kutosusia vyuo hivi. Aidha, wanasema vyuo vya kiufundi vimetambulika kuwa mchango ali katika kuandaa wanafunzi kwa kazi anuwai nchini.
It doesn't matter where you come from. It doesn't matter your background. Whether you come from a poor background, where there is no water, where there is no electricity, where there is no good housing. That doesn't matter what you become or your performance in secondary school or the KCSE results. The two set of twins, you have made us proud. We are proud of you. And we want to promise that we are going to stand with you. We are going to support you to make sure that you achieve your dreams and what you have aspired for in your future endeavors. At the same time, we want to call upon the sleeping giants, the likes of Kamuiru, the likes of Jegas, the likes of Kerugoya Boys. You are performing below expectation and below your capacity. We want to team up with you as leaders. We want to know from your head what is the problem, what is ailing the school, what you want us to do as leaders so that we bring back the glory of our schools that used to produce the Chief Justice, used to produce the MPs, used to produce the members of the county assembly, used to produce the senators, and all manner of leadership, category of leadership we have in this country. You must wake up.
Na mtazamaji, kwa habari hiyo ni ruhusu nichukue mapumziko mafupi, usicheze mbali, tunazo habari kemkem tu kutoka maeneo tofauti.